بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الباب الخامس. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tunaanza mlango wa tano kwenye kitabu hiki أحكامُ الجنائزِ وبدعها ma yajibu ala aqaribi almayyiti. Anwani ya mlango inasema yale yanayowapasa watu wa karibu na maiti, ndugu wa maiti. Ma yajibu ala aqaribi almayyiti, mambo yanayowapasa, mambo ya wajibu, mambo ya kuzingatiwa na wafiwa. Qala wayajibu ala aqaribi almayyiti hina yablughuhum khabaru wafatihi amrani, ni wajibu kwa ndugu wa maiti, ni wajibu kwa wafiwa mara tu zitakapowafikia habari za kifo cha ndugu yao, mtu wao, ni wajibu kwa wao mambo mawili. Al-awwalu, jambo la kwanza, as-sabru war-ridha bil-qadari, kuwa na subra na kuridhia juu ya qadari ya Allah azza wa jalla. Wawe na subra, lakini pia iwe ni subra ambayo ndani yake kuna kuridhia mpango wa Allah azza wa jalla. Kwa nini subra na kuridhia qadari? Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah subhana aliposema, wala nabluwannakum, na kwa hakika tutakupeni mitihani, bishai'in min alkhawfi, kwa sehemu katika hofu na uoga. Tutakupeni mitihani kuwapitisha kwenye kipindi cha uoga, waljui, lakini vile vile tutakupeni mitihani ya njaa, wa naqsin min alamwali, na tutakupeni mitihani ya kupungukiwa na mali, wal anfusi, na nafsi kufiliwa, wathamarati, na tutakupeni mitihani ya kupungukiwa na matunda, wabashiri sabirin, na wape bishara njema wavumilivu. Ni kina nani hao? Alladhina idha asabatuhum musiba, ni wale ambao wanaposibiwa na msiba. Na haya yaliyotajwa ni sehemu katika misiba: alkhawf musiba, njaa msiba, kupungukiwa na mali msiba, kufiwa msiba, kupungukiwa na mazao vile vile ni msiba. Kwa hiyo watakaosibiwa na misiba wakawa na subra wakati wanasibiwa na misiba, hao wape bishara. Alladhina idha asabatuhum musiba, wavumilivu ni wale ambao wanaposibiwa na msiba, qalu, hunena, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi ni wake Allah tu na kwake sisi ni wenye kurejea. Ulaika, hao wavumilivu wenye sifa hiyo, alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, wanastahiqi sala kutoka kwa Mola wao, sifa nzuri kutoka kwa Mola wao, lakini vile vile huruma za Allah azza wa jalla. Wa ulaika humul muhtadun, na wenye sifa hiyo ndio walioongoka. Kwa hiyo aya hii inamuhimiza na kumwelekeza Muislam awe na subra inda al-ibtila, pale anapotahiniwa na kufiwa ni sehemu katika mitihani. Kwa hiyo la kwanza, wewe ambaye umefiwa na ndugu yako, jamaa yako, mtu wako wa karibu, unatakiwa uwe mvumilivu, lakini vile vile uridhie juu ya qadari ya Allah azza wa jalla. Walihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, lakini vile vile mtu anatakiwa kuwa na subra kwa ushahidi wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanayosimuliwa na Anas ibn Malik. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, marra Rasulullah Sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimra'atin 'inda qabrin wa hiya tabki. Bwana Mtume siku moja aliwahi kupita karibu na kaburi, akamuona mwanamke hapo kaburini analia. Faqala laha, Bwana Mtume akamwambia, ittaqillaha wasbiri, ewe mwanamke mche Allah na kuwa na subra. Faqalat, akasema yule mwanamke, ilaika anni, niondokee. Fa innaka lam tusab bimusibati, huu msiba haukuhusu, ndio maana umekuwa mwepesi tu, vumilia vumilia, haukuhusu, ndio maana hujui uchungu wake. Fa innaka lam tusab bimusibati, msiba ulionifika wewe hauja kufika, na aliyenyeshewa na mvua ndiye anayejua kuisimulia. Kwa hiyo mama kanasihiwa na Mtume, lakini haya yakawa ndiyo majibu yake. Qal, anasema Anas ibn Malik, huyu mama katoa haya majibu, walam taarifuhu, kwa kuwa hakumtambua Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hakujua kwamba anayempa nasaha ni nani? Ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini huu hautoshi kuwa ni udhuru, sababu unachotakiwa kuangalia ni an-nasiha walaysa an-nasih, nasaha yenyewe si anayekupa nasaha. Inawezekana nasaha ukapewa na mdogo wako, unatakiwa uzipokee kama unavyozipokea pale unapopewa na mkubwa wako. Inawezekana nasaha ukazipata kutoka kwa mcha Mungu, na mara nyingine unaweza ukanasihiwa au ukanasihika kutoka kwa mtu ambaye si mcha Mungu. Madamu umenasihiwa na kweli ulichopewa ni nasaha, unatakiwa upokee nasaha bila ya kujali ni nani aliye kunasihi. Qala walam ta'rifuhu, huyu mama hakujua kwamba anayesema naye ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqila laha, baada ya bwana mtume kuondoka, akaambiwa huyu mama, huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyekuwa anasema nawe ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala fa akhadhaha mithlu almauti, huyu mama akachukuliwa na hali mfano wa mauti, yani hali yake ikabadilika kama vile kachanganyikiwa. Faatat baba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam falam tajid indahu bawabin, akaenda mpaka kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kwa bakhti mlangoni hajakuta walinzi. Faqalat, alipokutana na Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi akasema, ya Rasulallah inni lam a'rifka, ewe mtume wa Allah, kumradhi, sikujua kwamba ni wewe, sikujua wakati ule kwamba naongea na mtume wa Allah, kwa hiyo kumradhi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, na hili jawabu la Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lina fawaida kathira adhima, lina faida nyingi sana. Inna sabra inda awwali sadma, hakika subra ya kweli ni ile ambayo inakuja mwanzo tu wa tukio. Wamepewa habari kwamba bana fulani kafariki, ndugu yako, jamaa yako, mtu unayempenda, pale ndipo inapoanzia subra. Sio unalia, unagaragara, unachana nguo, unajipiga vibao, alafu mwisho ndo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ajirni fi musibati. Too late, umechelewa. Kwa hiyo bwana mtume akamwambia huyu mama, kweli umekuja na yale uliyokuja nayo, lakini mimi nilichokuwa nakufikishia ni asabru, na tayari muda umeshapita, kwa sababu subra ni pale mwanzo wa jambo linapotokea. Lakini katika fawaid, ijapokuwa hatupo kwenye somo hilo, lakini shay'u bi shay'i yudhkar, jambo kwa jambo hutajwa. Huyu mama alipokuja, hebu tuangalie vizuri maneno yake, ya Rasulullah inni lam a'rifka. Ametoka kwenye nasaha, anakuja kwenye kuomba radhi. Anaona majibu aliyoyatoa hayaonyeshi heshima kwa bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo anaomba radhi asamehewe kwa kule kuamiliana na mtume muamala ambao hakustahiki kuamiliana naye. Lakini angalia jawabu la mtume. Bwana mtume akamtoa kwenye mazungumzo yanayohusu heshima yake, Akampeleka kwenye yale yanayohusiana na dini. Na mara chache sana Bwana Mtume kujitetea yeye kama yeye kwamba mnanijua mimi, mimi fulani, mimi fulani, ataje tu ule wasifu wake wa kawaida. Yeye hata alikuwa anapojielezea anajielezea kama mtume, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Hakuwa ni mtu ambaye anajitutumua kutetea heshima yake au hadhi yake au vitu mfano wa hivyo, la. Alikuwa kweli anatoa misuli, lakini kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hakumwambia basi kama hujanijua nimekusamehe yaishe. Sisi hatuko huko, sisi tuko kwenye nini? Kwenye dini. Kwa hiyo wewe kweli unaniomba radhi mimi, lakini pale umekosea, na kukosea ni kwamba kama ni subra ilitakiwa ianzie pale pale. Hii maana yake tunapovutana kwenye dini tumalizane pia kwenye dini. Sawa sawa. Tunapovutana kwenye dini tumalizane kwenye dini. Nalisema hili bilmunasaba, majuzi kati kuna mtu hapa aliomba dua, ikaonekana ile dua imekaa ndivyo sivyo, hata kwa wale wasiokuwa na ilmu. Akachomoza bwana mmoja huko huko akampiga za kichwa kwamba bana, hii dua hatuitambui, 1 2 3, hebu toa maelezo. Siku ya pili tuambiwa watu wamepatana na yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nyinyi mmepatana kwenye nini? Maana tatizo ilikuwa sio tatizo binafsi, ni tatizo la kidini, kwamba hapa pameombwa dua na hii dua kwa mujibu wa dini si dua sahihi, hii dua ina makosa. Sasa yaliyopita si ndwele, ilikuwa ije kwamba jamani, tumebaini kwamba hii dua iko sawa, kwa hiyo tufute yale yaliyopita, kuanzia sasa tuko pamoja, tuendelee mbele. Lakini mmefuta tu, mwapeana mikono, mkatia na Fatiha, alafu hatujui mmeafikiana kwenye kitu gani, sababu huu ni mzozo wa dini, ulitakiwa umalizwe kwa mujibu wa nini? Wa dini. Mpaka leo hatujui kwamba hawa watu wameelewana kwamba ile dua ilikuwa ni sahihi au wameelewana kwamba ile dua si sahihi, lakini limeisha. Halikutakiwa kuisha hivyo. Kama ingefaa hii njia iliyotumika, Bwana Mtume angemwambia basi nenda, nimekusamehe. Sawa sawa. Lakini alitaka kumrudisha kule kule. Mimi nilisimama pale nikupe nasaha, sio kujitambulisha mimi. Umenijua hujanijua, ni nasaha nakupa kwa mujibu wa dini. Sasa umekuja kweli unaniomba msamaha, lakini kile ambacho nilitaka nikufundishe na kirudia tena, mama umekosea. Ili upatie unatakiwa ufanye 1 2 3 4 5. Yameisha haya, yameisha. Kwa hiyo tunajua kweli yameisha, lakini yameishaje? Qala wasabru ala wafati alawladi lahu ajrun adhimun, na kuvumilia pale mtu anapofiwa na watoto wake, uvumilivu huo una ujira mkubwa. Waqad jaa fi dhalika hadithu kathira, na zimepokelewa hadithi nyingi kwenye hili la subra pale mtu anapofiwa na watoto. Qala adhkuru ba'daha, nitataja baadhi ya hizo hadithi. Awalan, awali maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwaladi fatamassahu an-naru illa tahillata alqasami, hatofiwa yoyote katika Waislamu na watoto watatu, alafu Muislamu huyo akaenda akaguswa na moto, hatoguswa na moto huyo, illa tahillata alqasam, isipokuwa kihalalisho cha kiapo. Illa tahillata alqasam, isipokuwa kihalalisho cha kiapo ambacho kipo ndani ya Qur'an, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa ataupita moto. Hata ahlul janna wataupita moto. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hiyo ni lazima ambayo ishapita kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo atakayefiwa na watoto watatu akawa na subra, hatoguswa na moto isipokuwa kiasi cha kuhalalisha kiapo. Kwa maana gani? Sio kwamba atachomwa, maana yake ni kwamba ili ufike peponi ni lazima upite juu ya sirat, na sirat iko juu ya shimo la Jahannam.
Na watu wanapita juu ya sirat kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, washaddu rijali tajri bihim a'maluhum, na kasi ya wale wanaopita juu ya sirat ni kwa mujibu wa amali zao. Yupo anayepita kalamhi albasar, kwa kasi ya kufumba na kufumbua jicho, kupepesa. Yupo anayepita kwa kasi ya upepo, mwingine kwa kasi ya farasi, mwingine kwa kasi ya ngamia. Wa minhum man yazhafu zahfa wa minhum man takhtatifuhu alkalalib fatulqi bihi fi jahannam. Kwa hiyo tahillat alqasam, ile mujarrad kupita tu hata kwa kasi ya kupepesa, ina maana tayari madamu umepita juu ya jahannam, hata kama hutopata ule mvuke, ndio tayari umeshapita. Hiyo ndio inaitwa tahillat alqasam. Kwa hiyo atakayefiwa na watoto watatu akawa na subra, lakini subra ni ipi? Inda sadma alula au inda awali sadma. Mtu huyu akiwa na subra, basi hawa watoto itakuwa ni kinga ya kumzuia yeye na moto. Thaniyan, hadithi ya pili anasema alayhi salatu wassalam, ma min muslimaini yamutu lahuma thalathatun min alwalad lam yablughu alhintha ay alhulm. Ma min muslimaini, hakuna waislamu wawili baba na mama wazazi hao, yamutu lahuma thalatha, ambao watafiwa na watoto watatu. Yamutu lahuma thalathatun min alwalad, ambao watafiwa na watoto watatu. Lam yablughu alhintha, watoto ambao hawajabalighi. Lam yablughu alhintha, lam yablughu sinna at-taklif, lam yablughu umra at-taklif. Illa adkhalahum Allahu wa abawayhim aljanna bifadli rahmati. Wazazi hawa wawili watakaofiwa na watoto watatu alafu akawa na subra, malipo yao ni Allah kuwaingiza watoto na wazazi wao peponi kwa fadhila zake na rehma zake. Qal, kisha akasema, wayakununa ala babin min abwabil janna, watoto watasimama katika mlango miongoni mwa milango ya pepo. Fayuqalu lahum, wataambiwa udkhulu aljanna, ingieni peponi. Fayaqulun, watasema hatta yajia abawana, hatuingii mpaka wazazi wetu waje. Walishapangiwa jibu hilo, sio kwamba wanaleta jeuri, hatuingii peponi, hatutaki, hapana. Allah kapanga itokee hivyo kuonyesha fadhila ya subra kwa yule ambaye atafiwa na watoto wake ambao bado hawajabaligh, wakawa ama yeye akawa na subra kama mzazi. Fayuqalu lahum, wataambiwa udkhulul janna antum wa abawakum bifadli rahmatillah, ingieni peponi nyinyi na wazazi wenu wawili kwa fadhila za rehma za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kumbe kufiwa na watoto kwa yule ambaye atakuwa na subra ni dili. Kufiwa na watoto kwa yule ambaye atakuwa na subra wakati anafiwa, Allah kamnyima hawa watoto fi dunya, lakini atampa mbadala mzuri fil akhirah, na mbadala wenyewe ni aljanna. Thalithan, hadithi ya tatu ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote muislamu yo, mata laha thalathatun min alwalad, ambaye atafiwa na watoto watatu. Hapa katajwa mwanamke, lakini tukiunganisha na riwaya zilizopita mwanamme pia anaingia, na huenda hapa akahusishwa mwanamke, labda bwana mtume alikuwa anaongea na wanawake, sababu mbele inaonekana paliulizwa swali na aliyeuliza ni mwanamke. Kwa inawezekana alikuwa anaongea na wanawake akaona ayahusishe haya mazungumzo na wanawake tu, lakini kama tulivyoona riwaya zilizotangulia mwanamme pia anaingia katika fadhila hizi. Lakini inawezekana bwana mtume kamtaja mwanamke ayyuma mraa, lianna almar'a aqallu an-nasi sabra wa asra'uhum jazaa. Mwanamke ni kiumbe ambaye subra yake ndogo Na anafadhaika haraka sana. Kwa inawezekana kamuhusisha hapa kwa sababu yeye anahitaji nasaha zaidi za kuwa na subra pale anapofiliwa, tofauti na mwanamme. Ana ugumu fulani mwanamme, ugumu huo haupo kwa mwanamke. Kwa hiyo ayyuma imra'atin matat laha thalathatun min alwalad, mwanamke yoyote ambaye atafiwa na watoto watatu, kanu hijaban minan nari, watoto hao watakuwa ni pazia watakaomzuia na moto huyo mama yao. Qalat imra'atun, akauliza mwanamke mmoja akasema, wathnani, je akifiwa na wawili? Qala wathnani, bwana mtume akasema wawili pia. Kwa hiyo hata yule ambaye atafiwa na wawili akawa na subra, basi ujira huu unamhusu. Lakini riwaya zinazokuja zinaonyesha mpaka mmoja. Rabi'an, hadithi ya nne, inna Allaha la yarda li'abdihi almu'mini idha dhahaba bisafiyihi min ahli al-ardi fasabara wahtasaba bithawabin duna aljanna. Hakuna malipo anayoyaridhia Allah azza wa jalla kwa mu'mini ambaye amempa mtihani wa kumchukulia kipenzi chake katika hii ardhi, alafu akasubiri na anatarajia malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla, mtu huyo hana malipo mbele ya Allah zaidi ya pepo. Allah hakuna malipo anayoyaridhia kwa mja aliyempa mtihani kwa kumchukulia anayempenda, alafu mja huyo akavumilia, hakuna malipo aliyoyaandaa Allah kwa mvumilivu huyo tofauti na pepo. Bisafihi ay habibihi min ahli al-ardi. Kwa hiyo hadithi hii maana yake hata unapofiliwa na mtoto mmoja ukawa na subra na ukawa mvumilivu, ni sababu katika sababu za kuokolewa na adhabu ya moto na kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hili ni la kwanza kwa wale ambao wamefiwa, as-sabru, kuwa na subra, waridha bilqadari. Na hapa wametajwa al-aqarib kwa sababu ndio wanaoguswa zaidi na msiba. Kwa hiyo kama hawa wanatakiwa wawe na subra, wale ambao wataguswa pia na msiba lakini si katika jamaa, na wao pia elekezo hili linawahusu. Wametajwa al-aqarib kwa sababu katika mazoea ndio ambao wataguswa zaidi na msiba, lakini kama watapatikana watakaoguswa na msiba tofauti na hawa ndugu wa karibu, na wao pia maelekezo haya yanawahusu. Al-amru thani, jambo la pili, qala mimma yajibu ala al-aqaribi, katika yale ambayo wanatakiwa ndugu wayazingatie hao waliofiwa baada ya kuwa na subra na kuridhia qadari ya Allah, al-istirja'u. Al-istirja'u maana yake nini? Wa huwa an yaqula inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kalima manhuta, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hii ndio inaitwa al-istirja', kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kama jaa fi al-ayati al-mutaqaddima, kama tulivyoona katika aya iliyotangulia, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala wa yazidu alayhi qawluhu, lakini baada ya kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ataongeza haya maneno, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Kwa hiyo maneno kamili, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Lihadithi Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, hii ziada ya maneno ni kwa mujibu wa hadithi ya Ummu Salama Ummu almu'minin radhiyallahu anha, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaqul, nilimsikia mtume wa Allah anasema. Ummu Salama huyo anasimulia, ma min muslimin tusibuhu musiba, hakuna muislamu atakayesibiwa na msiba, fayaqulu ma amarahu Allah, kisha akasema yale yaliyoamrishwa na Allah. Yapi? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Kisha akaongeza, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Hakuna mu'min atakayesema haya maneno illa akhlafa Allahu lahu khayran minha, isipokuwa Allah atampa mbadala bora kuliko yule aliyemchukulia. Ndiyo maana ya wa akhlif li khairan minha, nipe bora kuliko huyu uliyemchukua. Qalat, anaendelea kusimulia Ummu Salama, falamma mata Abu Salama, alipofariki Abu Salama ambaye alikuwa ni mume wa Ummu Salama. Anayesimulia hii hadithi ni Ummu Salama. Kwa hiyo tunakuja katika tatbiq, ali practice vipi hii hadithi na haya maelekezo. Falamma mata Abu Salama, alipokufa baba yake Salama, qultu, anasema Ummu Salama, nikasema nikajiambia, yani ayul muslimina khairun min Abi Salama. Kweli dua ipo, lakini kwa haraka haraka Muislamu gani hapa ni bora kuliko Abu Salama? Awwalu baitin hajara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndio watu wa nyumba ya kwanza waliofanya hijra. Hawa walifanya hijra mbili, ya hijra ya Habasha na hijra ya Madina. Taban wapo bora kushinda Abu Salama, na yeye alikuwa anawajua, lakini akili yake haikwenda kwamba naweza nikaolewa na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamjia akilini, anaona hawa wote nikiwaeka na Abu Salama, Abu Salama alikuwa bora kuliko hawa. Lakini anasema thumma inni qultuha, madamu ni maelekezo, nikasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Qala fa akhlafa Allahu li rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli bwana mtume yani Allah akanipa mbadala bora, na mbadala wenyewe alikuwa ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qalat, anasema Ummu Salama akisimulia kwa mukhtasari kilichotokea, arsala ilayya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Hatib ibn Abi Balta'a. Bwana mtume alinitumia mshenga ambaye ni bwana Hatib ibn Abi Balta'a, yakhtibuni lahu, anipose ili niolewe na mtume. Fakultu, nikamwambia huyu mshenga, inna li bintan, changamoto nilizonazo ili upeleke majibu huko, mimi na binti na mtoto, yani nalea, na mara nyingi wanaume hawapendi kuoa wanawake ambao wana watoto, mpaka inafikia baadhi ya wanawake wanaficha kabisa kwamba mimi kweli nilishaolewa lakini sijawahi kupata mtoto. Kumbe ana watoto sita kawaacha kijijini, huku kaja mwenyewe. Basi unaoa kwamba huyu hana watoto, lakini hii ni ghish. Kwa hiyo Ummu Salama yeye akawa muwazi, mwambie Mtume, inna li bintan, mimi nina mtoto kwanza, wa ana ghayurun, lakini mimi pia nina wivu wa kupitiliza pamoja na utu uzima wangu. Jambo la tatu akasema, wa ana mraatun kabiratu sinni, japokuwa riwaya hii haijaeleza, na mimi tayari ni mtu mzima. Kwa riwaya nyingine zilizokamilika zimetaja mambo matatu ambayo aliyataja Ummu Salama: ana watoto, ana wivu sana, lakini pia ni mtu mzima. Faqal, bwana mtume akasema katika kujibu hizi hoja, amma ibnatuha fanad'u Allah an yughniyaha anha, mtoto wake huyu tunamuomba Allah amtosheleze naye, kwa maana nitakuwa mlezi msaidizi, tutalea pamoja, usijali. Qala wa ad'u Allah an yudhhiba bilghaira, na huu wivu wako uliopitiliza nitamuomba Allah aupunguze huu. Na kwenye lile la tatu ambalo hapa halipo, aliposema mimi ni tayari mtu mzima, bwana mtume akasema mimi pia mtu mzima. Kwa hiyo hapajaharibika kitu hapa, ni mtu mzima kwa mtu mzima mwenzake. Kwa hiyo ngoma draw, kweli ndoa ikafungwa, maisha yakaendelea mpaka leo tunamuita huyu Ummu Salama Ummul Mu'minina radhiyallahu anha. Hizi sababu alizitoa tu, lakini hakuwa anakusudia kwamba staki. Ndivyo ilivyo kawaida ya wanawake.
Peleka posa, utapelekwa huku, utapelekwa kule. Hebu fanya kwamba waghairisha. Ah, jamani sitaki, naona mwansumbua. Basi aishe, taweka sawa tu, punguza hasira. Sasa hizi tabu zote zilikuwa za nini? Lakini ndio hulka hizi, jinsi mambo yale. Watakusumbua sumbua. Peleka posa, sijui njoo hivi, fanya vile, nenda huku. Ah, kweli wanataka nioe kweli? Wataka, ndivyo mambo yalivyo. Mshasikia vijana? Kwa mnapopeleka posa msifikiri mtapata vitu mtelezo. Kidogo unapitishwa katika vipindi vya mitihani. Wakutahini wale wakwezako watarajiwa kwamba je, wewe unayaweza kidogo maisha ya subra na maisha ya mshike mshike. Lakini wazee pia tukija kuoa msibane sana. Laleni zaidi kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo jambo la pili baada ya subra na kuridhia qadari ni alistirja. Kisha akaweka kipengele cha angalizo kwenye hili jambo la pili, alistirja. Qala wala yunafi sabra, wala yunafi as-sabra, wala haipingani na subra. An tamtani'a almar'atu min az-zinati kulliha, mwanamke kuacha kujipamba kabisa. Yani mwanamke anapofiwa akaacha kujipamba haina maana kwamba huyu hana subra. Hidadan ala wafati waladiha, anafanya hivyo kwa kufiwa na mwanawe au ghairihi, au kwa kufiwa na mwingine yoyote. Idha lam tazid ala thalathati ayamin, ikiwa hali hiyo hatodumu nayo zaidi ya siku tatu. Yani mwanamke kafiwa na mwanawe na baba yake na mama yake na nani yake, akaacha hata ile kujipamba kwa ajili ya mumewe, hii haina maana kwamba huyu hana subra. Hilo karuhusiwa alifanye, lakini isiwe zaidi ya siku tatu. Illa ala zawjiha, isipokuwa kwa mume. Ina maana kwa mume fatahidda arba'ata ashhurin wa ashra, atajikata na mapambo kwa muda wa miezi 4 na siku 10, kipindi cha eda hiki. Ina maana mwanamke anapokuwa kwenye eda ya kufiliwa hakuna kujikwatua, sijui hakuna wanja, hakuna lipstiki, anabaki katika maisha yake ya kawaida, kwa sababu anajipamba ili iweje? Hana mume huyu, wala si kipindi cha kuposwa, wala si kipindi cha kuolewa. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho anatakiwa abaki katika hali ya kawaida, asijipambe, aishi maisha ya kawaida. Lakini hili kuna watu wamelielewa vibaya mpaka wanavuka ile kawaida, wanakwenda kwenye maisha ya uchafu. Sasa utakuta mwanamke anapokuwa kwenye eda ya kufiwa, nguo anazovaa anaikiwa rangi maalum, rangi nyeusi, tena anavaa ile nguo inaitwa kaniki, sawa sawa. Atawekwa chumbani hapo, hatoki, atawa, yani utafikiri kuku analalia mayai. Mara nyingine hata akitaka kuoga wamletea maji aoge pale pale chumbani. Kama bafu iko nje, marufuku pia kwenda bafuni. Inakuwa kama vile kifungo fulani. Hapana, kweli anatakiwa aache mapambo na atulie nyumbani kwake. Lakini panapokuwa na dharura ya kumtoa na hakuna namna, anaruhusiwa kutoka, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo mwanamke anapofiwa na mume kweli anatakiwa aache mapambo arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Lihadithi Zainab binti Abi Salama, kwa hadithi ya Zainab binti wa Abu Salama, qalat, amesema Abi Zainab, dakhaltu ala ummi Habiba zawji nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilikwenda kumtembelea mama yake Habiba ambaye ni mmoja katika wakezi bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqalat, akasema Ummu Habiba, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, niliwahi kumsikia mtume wa Allah salawatullahi wasalamuhu alayhi akisema, la yahillu, si halali, maana yake ni haramu eh? La yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke ambaye tu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, antahidda ay antatruka zina, mwanamke huyo si halali kuacha kujipamba ala mayitin, kwa msiba uliomfika, fauka thalathin, zaidi ya siku tatu, si halali.
Lakini ndani ya siku 3 ruhusa kuacha kujipamba, eh? Zaidi ya hapo anatakiwa aendelee kujipamba kwa ajili ya nani? Ya mumewe. Illa ala zawjin, isipokuwa mwanamke anapofiwa na mume arba'ata ashhurin wa ashra, ay fatahidda arba'ata ashhurin wa ashra, ataacha kujipamba miezi 4 na siku 10. Qal, anasema bi Zainab, thumma dakhaltu ala Zainab binti Jahsh hina tuwfiya akhuha, kisha nikaenda kumtembelea Zainab binti Jahsh alipofiwa na nduguye. Fada'at bitibin, akaagiza manukato, famassat, akajipaka. Thumma qalat, kisha akasema bi Zainab binti Jahsh, mali bitibi min haja, sikuwa na hitajio la manukato, ghaira anni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, fadhakarat alhadith. Nimejitia manukato kwa sababu tu nilimsikia Mtume anasema, kisha akataja hii hadithi, si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho kuacha kujipamba pale anapofiwa zaidi ya siku 3. Kwa hiyo kayaagiza hayo manukato kwa sababu yeye amefiwa na kaka, kuonyesha kwamba mimi najitia manukato, sitaki kuvuka zaidi ya siku 3 nikiwa naacha kujipamba. Hiki kipengele kimeeleweka? Kimeeleweka? Twende kwenye kipengele kinachofuata. Bado tuko kwenye subra ambayo inahusishwa na al-istirjaa, kipengele cha pili. Qala walakinaha, lakini huyo mwanamke aliyefiwa na mtu ambaye si mumewe, idha lam tahidda ala ghairi zawjiha, pale ambapo hatoacha kujipamba, bimaana akajipamba madamu aliyekufa si mumewe, kweli amefiwa lakini akaendelea kujipamba, irdaan lizauji, kwa ajili ya kuendelea kumridhisha mume, wa qadaan liwatarihi minha, na ili mume akidhi matamanio yake kwake, fahuwa afdalu laha, hii ni bora. Akiacha kujipamba kwenye siku 3 hakuna ubaya, lakini kama atajipamba hata ile siku ya msiba, madamu aliyekufa si mume, amejipamba siku ya msiba kwa ajili ya kumburudisha mumewe, Sheikh anasema hilo litakuwa ni bora zaidi. Wayurja lahuma min warai dhalika khairun kathir, na inatarajiwa huenda kwa hilo watapata khairi nyingi insha Allah. Na huu wala sio uchimvi. Mnajua uchimvi eh? Waswahili wanasema anye kuku tu akinyabata karisha, ndio hiyo sasa. Au tufasiri uchimvi kwa maana sio nuksi, sawa sawa. Yani kuna baadhi ya watu walishaweka kwenye akili zao kwamba mke akifiwa labda na ndugu na baba na mama, basi mume uwe utakavyokuwa, wewe mtaonana baada ya wiki 2. Mara nyingine unaweza ukaambiwa hapa mpaka 40 ya baba, halafu mke ndio huyo huyo. Hii dini gani wakati wewe ni mmoja tu? Kwa inawezekana hata siku ile ile ya msiba, kabla watu hawajazika, kama mume anahitajia haki yake ya unyumba kwa mkewe halali, na inafaa pia mwanamke ajipambe kwa ajili ya mumewe halali, wala hakuna nuksi yoyote, wala haionyeshi kwamba huyu jamani wewe mpaka siku ya msiba. Siku ya msiba, lakini sikafa baba, mume yuko hai. Maisha huku ya mke na mume si yanaendelea, haki nyingine pia ziendelee. Kwa hiyo kama uwezekano upo, watu wakataka kupeana unyumba, he wallah, Sheikh anasema wayurja lahum min wara'i dhalika khairun kathir, na inawezekana ikapatikana khairi kubwa sana. Sababu pia ni kusafisha zile akili za baadhi ya watu kwamba watu wakifiwa, yani hata ile nyumba ya msiba, mke analala kule, mume analala kule, ambaye nyumbani walala wanawake tu, wanaume watalala ukumbini au watalala nje huko na majamvi. Kwa hiyo inawezekana hapo ni nyumbani kwako umefiwa na mwanao, watimuliwa chumbani kwako, ukalale nje huko, kwa una kazi ya kupiga tu mbu. Kwa hiyo Uislamu hauko hivyo. Huyu ni mkeo, hata kama kweli mmefiwa, lakini kama kuna hitajio la kukutana, ruhusa. Kama waqa li Ummi Sulaim wa zawjiha Abi Talha al-Ansari radiyallahu anhuma, Kama ilivyotokea kwa Ummu Sulaim mama yake Anas ibn Malik na mumewe ambaye ni Abu Talha al-Ansari. Qala wala ba'sa min an nasuqa huna qissatahuma fi dhalika ala tuliha. Sheikh anasema si vibaya nikatoa hapa kisa chao pamoja na urefu wa hicho kisa, na kweli ni kirefu, lakini nitakitaja. Sheikh anasema lima fihima min alfawaidi wal'idhati wal'ibar, kwa kuwa ndani yake kuna faida, kuna waadhi, kuna mazingatio. Kwa hiyo tutakitaja hicho kisa, na alichofanya Sheikh amekusanya baadhi ya riwaya akaziunganisha ili mradi tuelewe mtiririko wa kisa jinsi kilivyo. Ni kisa kirefu, lakini tutajaribu kufasiri haraka haraka kwa sababu ni kisa ambacho pia kinajulikana. Qala Anas radhiyallahu anhu, anasema Anas radhiyallahu anhu ndiye ambaye anasimulia hiki kisa kinamuhusu mama yake na babake wa kambo, sababu Abu Talha al-Ansari ni babake wa kambo Anas ibn Malik. Qala Malik Abu Anas, anasimulia Anas anasema alisema Malik ambaye ndio baba yake Anas, limraatihi Ummi Sulaim, kumwambia mkewe Ummu Sulaim. Hapo Abu Talha bado hajaingia. Wa hiya Ummu Anas, na huyo Ummu Sulaim ndiyo mama yake Anas. Kwa hiyo mzee Malik anasema kumwambia mkewe Ummu Sulaim, inna hadha ar-rajula, yani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuharrimu al-khamra. Habari zilizonifikia ni kwamba huyu bwana anamkusudia mtume katika mambo ambayo siwezi kumuelewa, anaharamisha mvinyo. Anasema pombe haram, na sisi na pombe bana ni kama samaki ndani ya bahari. Sasa naweza nikamuunga kote, lakini kwenye pombe hapa nitapata tabu kumuelewa. Kweli akamkataa. Fantalaqa hatta ata shama fahalaka hunak. Mzee akapata safari akaenda miji ya Sham, Syria huko, yakatokea aliyotokea, akafia huko huko kabla hajaslimu. Fajaa Abu Talha, akaja sasa Abu Talha akaona hii ni fursa, si mzee Malik ameshafariki, taka kufanya nusra. Fakhataba Umm Sulaim, akamposa Ummu Sulaim. Fakallamaha fi dhalika, akazungumza naye kwenye hilo. Faqalat, akasema Ummu Sulaim, ya Aba Talha, ewe Aba Talha, ma mithluka yurad, mtu mfano wako hakataliwi, una sifa zote za kuwa mume, walakinaka mru'un kafir, lakini wewe kafiri. Yani hapo tu ndo kuna changamoto, wewe kafiri. Kamwambia hivi hivi, kafiri wewe. Na makafiri leo hawataki kuitwa, sijui tuwaiteje ni. Wakati kafiri sio jina, kafiri ni sifa. Sawa sawa? Kama wewe humwamini Allah, wewe nani? Ni kafiri. Kama unamwamini Allah, wewe ni Muislamu. Kwa hiyo huyu anaitwa Abu Talha, lakini sifa yake kafiri. Walakinaka mru'un kafirun, lakini wewe ni kafiri. Haya anayasema mwanamama. Wanawake wa leo, Allahu almusta'anu alayhi at-tuklan. Sio kuolewa tu, wanazalishwa nje ya ndoa na wale ambao si Waislamu. Haina maana kwamba inafaa Waislamu kuzalishana nje ya ndoa, yote ni haramu. Lakini mpaka mwanamke wa Kiislamu kuwa tayari kwa huyu ambaye si Muislamu ni hatari. Na wengine wanakwenda zaidi ya hapo, wako tayari pia kubadilisha dini ili aolewe na yule ambaye si Muislamu, hususan anapokuwa kidogo ananukia nukia vimanukato. Qala wa ana imra'atun muslima la yasluhu li an natazawwajak, na mimi ni Muislamu, kwa hiyo sisi hatuna namna ya kuoana, wewe kafiri, mimi Muislamu. Wala yatazawwaju alkafiru almuslima, na kafiri hawezi kumuoa mwanamke wa Kiislamu, hata wakioana hii si ndoa, ni kitu kingine. Faqala Abu Talha, akasema ma dhaka dahraka? Qalat wa ma dahri, akamwambia unajua jinsi utakavyokula maisha.
Nikikuoa yani unajua nitakachokupa. Madhaka dahraka, unajua utakachotumbua katika haya maisha. Qalat, akasema wama dahri, kwani kulikoni? Qala as-safra wal bayda, yani adh-dhahab wal fidda, wewe mahari yako yatakuwa dhahabu na fedha. Utapewa mahari ambayo hajawahi kupewa mwanamke yoyote, kwa sababu Abu Talha huyu alikuwa ni sonko. Abu Talha alikuwa kifaru wenyewe mnasema, eh? Senti alikuwa anazo. Kwa hiyo akamwambia nikikuoa kama utakubali mahari yako, yeye atakuwa muujiza, yani utatajirika kwa mahari tu. Qalat, huyu mama akasema fa inni la uridu safraa wala baydaa, sitaki dhahabu zako wala fedha zako. Uridu minka alislam, nachotaka kwako nini? Uislamu. Wewe ukislimu basi utaoa. Qala fa in tuslim fadhaka mahri wala as'aluka ghaira, ikiwa utaslimu hayo ndio mahari yangu, sitaki kitu kingine. Qal Abu Talha kweli maneno yakamwingia, akasema faman li bidhalika, ili nislimu niende wapi sasa? Qalat laka bidhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukitaka kuslimu nenda kwa Mtume. Fantalaqa Abu Talha yuridu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kweli Abu Talha kafunga safari anaelekea huko aliko Mtume. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam jalisun fi ashabi, na bwana Mtume akiwa amekaa na masahaba zake. Falamma raahu, bwana Mtume alipomuona Abu Talha anakuja, qal, alisema jaakum Abu Talha ghurratul Islam baina ainai. Abu Talha anakuja, lakini naona nuru ya Uislamu kwenye paji lake la uso. Hajatamka shahada hapo. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bima qalat Ummu Sulaim, kweli akamkhabarisha bwana Mtume kile alichoambiwa na Ummu Sulaim, akaslimu. Baadaye wakaoana na Ummu Sulaim. Inaweza ikasemwa kumbe huyu alislimu ili aoe. Sawa sawa. Inawezekana haya yalitokea kwa masahaba, lakini hawa walipokuwa wanaslimu wanasonga mbele, hawarudi nyuma. Yaani mtu alikuwa akitamka tu shahada, basi Uislamu unaenea katika damu yake. Kwa inawezekana sababu ni hii, lakini hii ni sababu tu inimpelekea aslimu. Baada ya hapo anakuwa ni Muislamu wa kweli. Inawezekana tofauti na wale wa zama hizi, yupo mwingine kweli anaslimu ili aoe, na siku ndoa ikivunjika dini imepasuka. Kwa hiyo huu ni Uislamu wa ndoa tu, lakini hawa walikuwa tofauti. Kaslimu kamuoa. Qala Thabit, ay Thabit al-Bunani ahadu ruwati al-qissa an Anas, anasema Thabit ni mmoja wa wapokeaji au ni mmoja wa wapokeaji wa hiki kisa kutoka kwa Anas. Anasema fama balaghna anna mahran kana a'zama minhu annaha radiyat bil-islami mahra, hatujapata kusikia kwamba kuna mwanamke aliyeolewa na mahari kubwa kushinda mahari ya Ummu Sulaim. Mahari yake ilikuwa ni Uislamu wa Abu Talha. Fatazawajaha, kweli akamuoa. Wa kanat imra'atan malihata al-ainaini, na alikuwa ni mwanamke ambaye malihata al-ainaini, macho yake labda yana weupe unaomili kwenye wekundu au macho madogo. Na hapa amefasiri kwa tafsiri hiyo, fiha sigharun, yana udogo udogo hayo macho. Fakanat ma'ahu hatta wulida lahu bunayyun, wakaishi pamoja Abu Talha na Ummu Sulaim mpaka wakajaliwa kupata mtoto. Wakana yuhibbuhu Abu Talha hubban shadida, na Abu Talha alikuwa anampenda huyu mtoto sana. Wamarida as-sabiyu maradan shadida, ikatokea mtoto akaumwa maradhi makali. Watawadaa Abu Talha limaradhihi au tadadaa lahu, mpaka ikafikia wakati Abu Talha akawa mpole, yani anamuanza mwanawe jinsi anavyoumwa, na yeye akakosa nguvu. Fakana Abu Talha yaqumu salat alghadati yatawadda wa yati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fayusalli ma'ahu wa yakunu ma'ahu ila qaribin min nisfi an-nahar wa yaji'u yaqilu wa ya'kulu. Kwa ilikuwa kawaida Abu Talha anapotoka kwenye sala ya alfajiri anakaa na Mtume, wanastafidi kutoka kwa Mtume mpaka mchana, Anarudi nyumbani, anapata kidogo kailula, usingizi wa mchana, anapata lunch. Fa idha salla dhuhra tahayya wa dhahaba, anaposwali adhuhuri anaendelea na mishemishe zake nyingine. Falam yaji ila salati al-atama, harudi nyumbani mpaka swala ya salati al-atama, salati al-isha, swala ya usiku. Ilikuwa ndio ratiba yake mara nyingi. Fantalaqa Abu Talha ashiyatan ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jioni moja Abu Talha akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika riwaya nyingine akaenda msikitini, na ndio msikiti wa Mtume. Wamata sabiyu, huku nyuma mtoto akafariki. Faqalat Ummu Sulaim, akasema Ummu Sulaim, la yan'ayanna ila Abi Talha ahadun ibnahu hatta akuna ana alladhi an'ahu lahu. Jamani majirani mliopo hapa, naomba asitoe taarifa yoyote kwa Abu Talha kwamba huyu mtoto amefariki, hilo niachieni mimi mwenyewe. Qala fahayati as-sabiya fasajjat alayhi wa wada'athu fi janibi albayt, akamwandaa yule mtoto labda kumuosha nini, akamvisha sanda, alafu akamfinika, akamweka sehemu katika nyumba, anamsubiri Abu Talha. Qala wajaa Abu Talha min indi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta dakhala alayha, usiku amekuja Abu Talha kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaingia nyumbani kwake. Wa ma'ahu nasun min ahli almasjid min ashabihi, ile hali ameongozana na baadhi ya wenzake kutoka msikitini, amekuja na baadhi ya masahaba. Inawezekana aliwaalika chakula cha usiku wapate chakula pamoja. Faqal, lakini alipoingia akamwambia mkewe Ummu Sulaim, kaifa ibni, mwanangu anaendeleaje? Faqalat, akasema Ummu Sulaim, ya Aba Talha, ma kana mundhu ishtaka askana minhu saa wa arju an yakuna qad istaraha. Tangu aanze kuumwa huyu mtoto hakuna kipindi alichotulia kama leo, na nataraji itakuwa amepumzika. Sawa sawa, nataraji itakuwa amepumzika. Hapa akamfumba kweli kweli yani. Sababu kwa sisi ambao tunajua kwamba mtoto ashakufa tushamuelewa, lakini kwa Abu Talha alichoelewa yeye ni kitu kingine, kwamba mtoto kalala, na inawezekana Panadol alizokula leo zimemsaidia. Kwa hiyo hiki kipindi ndio kapata utulivu, huyu sio kuamsha, aachwe aendelee kulala. Lakini alichokusudia Ummu Sulaim ni kwamba qad istaraha, ameshapumzika, kwa sababu kweli mtoto huyu ana madhambi, amepumzika huyu. Na hii wanaita at-ta'rid au al-ma'arid, mafumbo haya, kama zilivyokuja baadhi ya athar, inna fil ma'arid lamanduhatun 'anil kadhib, kutumia mafumbo ni bora kuliko kutumia uongo. Yani pale unapobanwa ikawa hakuna namna zaidi ya kudanganya, basi tumia hata mafumbo, mtu aelewe hili, lakini wewe unakusudia hili. Kwa hiyo basi Abu Talha akapewa taarifa akaridhika. Faatathu biashaihi, akamletea chakula cha usiku. Faqarrabathu ilayhim fataashaw wa kharaja alqaum, kweli wale waliokuja nao wakala. Baada ya kula unatakiwa utoke, wakatoka. Na ndivyo maelekezo yalivyo. Umealikwa kwa mtu, umemaliza kula, sianze tena story, labda kama kaandaa mazingira hayo, subiri kahawa kweli, na maana mtaendelea kuzungumza pale huku unasubiri kahawa. Lakini unamaliza kula, unaona kabisa mwenye nyumba yani hata kautoke. Mara kainuka anatafuta remote, na remote ipo juu juu tu. Mara sasa alasiri utaswalia wapi bwana? Ndio bado saa 8:30 yani ya kuuliza alasiri. Saizi unaelekea wapi? Naelekea wapi? Mimi niko hapa kwenye nyumba yako. Sasa ukishaona haya maswali kwamba unaelekea wapi na bado hujaaga, maana yake kuna sehemu unatakiwa uelekee. Inawezekana huyu mtu ana ratiba zake ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo kama umeitwa kwa ajili ya kula, kula aga. Sawa sawa. Kama kuna lolote atakwambia subiri kidogo, tutafanya hivi, tufanye hivi. Otherwise uone mazingira kwamba yanakutaka uendelee Uendelee kubaki kama ilivyotokea kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana Mtume kwenye harusi fulani aliwahi kualika masahaba. Nyumba ndio hiyo, room moja tu, kwa hiyo watu walikuwa wanakula hawataki kutoka. Na Bwana Mtume anawaonea haya kwamba jamani tokeni, hataki kuwafukuza. Lakini zile mishemishi zilikuwa zinaonyesha kwamba mwatoka saa ngapi. Ila masahaba wao walikuwa wanapenda sana kukaa na Mtume, wakajifanya kama vile hawaelewi, yani wanaenjoy kukaa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Wal aya fi surati al-Ahzab, Nani atatusomea kile kipande chenye mnasaba? Aha. Walakin idha du'itum fa idha ta'imtum fantashiru wala mustanisina lihadith. Kwa nini? Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Mkiitwa jamani karibuni, njooni mle, lakini mkishakula tawanyikeni, wala msianze tena kuliwazana na story ilikuwa hivi kwa vile, hususan kama ni chakula cha usiku. Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa, na tunawaona hawa faqarrabat ilaihim fata'ashaw wa kharaja alqawm. Chakula kimeandaliwa, wakala. Baada ya kula, kila la khairi, usiku mwema, maasalama, salamu alaikum, tutaonana kesho. Qal, anasema msimulizi, faqama ila firashihi fawadaa ra'sahu. Baada ya wageni kuondoka na mzee ameshapata chakula, kwa hiyo akaenda kidogo akajilaza kwenye kitanda chake, anapiga hesabu za kesho. Thumma qamat fatatayabat. Ummu Sulaim yeye akasimama akaenda kujitia manukato. Watasanna'at lahu ahsana ma kanat tasna'u qabla dhalika, akajiandaa kushinda alivyokuwa anajiandaa kabla ya hapo. Akajiandaa katika namna ya kuwa tayari kukutana na mumewe, na huku kuna mtoto amekufa. Thumma jaat hatta dakhalat ma'ahu alfirash, kisha akaja akalala naye kwenye kitanda. Fama huwa illa an wajada riha tibi kana minhu ma yakunu min arrajuli ila ahlihi. Baada ya Abu Talha kunusa tu manukato aliyoyapaka mkewe, basi bale hali ya hewa ikaharibika, yakatokea aliyotokea katika mambo ya kheri, na kuna mtoto hajazikwa. Sawa sawa. Katika maisha ya leo unaweza ukalaaniwa wewe. Haya, twendeni. Falamma kana akhira al-layl, ilipofika mwisho mwisho wa usiku sasa, wameamka labda hawa wanandoa wawili wanaongea ongea, maana wanandoa kuongea usiku, hata wakitaka usiku kucha kuongea, laisa fi dhalika basi. Lakini hizi story za mabarobaro huko ni marufuku, ni bid'a. Na mabarobaro wamekaa baada ya isha wanatia tu story hizi, story ni bid'a. Lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu an-nawma ba'da al-maghribi wal-kalama ba'da al-isha. Alikuwa hapendi kulala baada ya maghribi wala kutiatia story baada ya isha, isipokuwa pale panapokuwa na dharura ya kufanya hivyo. Kwa hiyo na barabara mkimaliza isha kila mtu akalale kama mudhakara, fanyia huko mbele ya safari. Lakini kwa wanandoa wanaruhusiwa usiku kucha waongee, wapange, wapangue, wasafiri, warudi. Kwa hiyo mwisho mwisho wa usiku wamekaa wenyewe wanazungumza wanayozungumza. Qalat, akasema Ummu Sulaim, ya Aba Talha, Baba Talha, araita law anna qauman a'aru qauman ariyatan lahum, hebu wewe niambie mtazamo wako, mfano watu wameazimwa kitu, fasaluhum iyaha akana lahum an yamna'uhum, wale waliowazima sasa wenye chao wakaenda kuomba kitu chao kwa wale waliowazima. Hawa waliowazimwa wana haki ya kukataa kwamba hatuwapi, wana haki hiyo kweli? Ndio mitego ya wanawake hii. Sasa Abu Talha mpaka hapa hajajua anapelekwa wapi. Faqala la, akasema hapana, yani wewe umeazimwa alafu mwenye chake haja kuomba wakataa, kwa lipi yani? Unatakiwa urudishe cha watu kwa wenyewe. Qalat, akasema baada ya kuwa shamseti sasa, Fa inna Allaha azza wa jalla kana a'araka ibnaka ariya thumma qabadahu ilayhi fahtasib wasbir. Basi Allah na yeye alikuwa amekupa kama amana huyu mwanao, kwa hiyo mwenyewe kaichukua amana yake. Inauma, lakini vumilia, tarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanyaje sasa hapo? Maki huko nyuma mlishafanya mliofanya, lakini kakuuliza swali ukaingia vizuri. Zama hizi itabaki tu mwanamke shetani wewe, lakini ndio ushalala naye, umelala na shetani. Kwa hiyo faghadiba, kweli Abu Talha akakasirika, mchezo gani umenifanyia huu? Lakini ndio ishatokea. Thumma qala, kisha akasema, taraktini hatta idha waqa'ti bima waqa'ti bihi na'aita ilayya ibni, umeniacha mpaka tumefanya tuliyofanya, ndio unanipa habari za kifo cha mwanangu, mwanamke we. Fastarja wa hamidallah, kweli inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, akamshukuru Allah kwa yote. Falamma asbaha ightasal, alipoingia asubuhi akaoga kwa ajili ya kwenda kuswali alfajiri. Thumma ghada ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha akaenda kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasallam msikitini kwake, Fasalla ma'ahu, akaswali naye swala ya alfajiri, kwa sababu mwenye janaba ni ruhusa kulala na janaba lake, lakini si ruhusa kuswali na janaba lake. Lakini ala kama hutooga angalau utawadhe muda ule unataka kuendelea na kulala. Lakini ukiamka katika maandalizi ya swala alfajiri, oga kama mazingira yanaruhusu kuoga. Na maana kama hivi Arusha kuna baridi, lakini kama una hita haijalishi muda wote unawasha hita unaoga. Lakini kama itashindikana, wewe unategemea jua ndio hita yako, basi utatayamamu, utasubiri hiyo hita ya kutoka mbinguni. Ukishapasha maji utaoga janaba. Fasalla ma'ahu fa akhbara, akasali na bwana mtume swala ya alfajiri, alafu akampa ile habari. Kampa hii habari, lengo lake ni kutaka fatwa kwamba nimefanywa hivi na hivi na hivi, hii imekaje ya Rasulullah? Haina maana kwamba huyu anasimulia kilichotokea ndani ya nyumba kwa ajili ya kuifedhehesha nyumba yake, la, anaeleza kwa ajili ya kutafuta nini? Kutafuta fatwa. Na kwenye fatwa mtu unatakiwa ukunjuke sawa sawa, hata yale mambo ya ndani ambayo unahisi siwezi kueleweka mpaka nitaje kitu fulani, taja, wala hakuna ubaya. Lakini katika hali ya kawaida marufuku, Sawa sawa na mgonjwa anapokwenda kwa daktari, anaweza akamuonyesha vitu ambavyo katika hali ya kawaida hawezi kumuonyesha mtu mwingine, ni haramu. Lakini kwa sababu ni daktari na wewe una maradhi, hii ni dharura maalum, unaruhusiwa. Kwa hiyo hata katika masala ya fatwa jitahidi kadri unavyoweza, usifunguke zaidi. Sawa sawa. Mara nyingine pia uulize kama vile unamuulizia mtu mwingine, na hii pia ilitokea kwa masahaba. Mfano Ali ibn Abi Talib alikuwa mashallah ni shababi, alikuwa ni mwingi wa kutoka madhi. Sasa yeye kamuoa Bi Fatima binti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kwenda kuuliza ni kwa mtume tu, lakini huyu ni mtume wa fi nafsi alwaqti ni bamkwe. Sasa kuna vitu ukimuuliza bamkwe, hata kama ni mtume, yeye unakuwa kama vile huna adabu. Alis kadhalika. Kwa hiyo Ali akaona hapa mimi natakiwa kujua dini inasemaje, lakini mtume huyu ndio bamkwe wangu, atanitafsirije bamkwe huyu? Akamtuma Miqdad ibn al-Aswad kwamba nenda kwa mtume kamuulize 1 2 3 4 5. Kweli Miqdad akauliza, akapewa jibu, jibu likaletwa kwa nani? Kwa Ali ibn Abi Talib. Maisha yakaendelea. Kwa hiyo kama kuna lugha mnahitaji tafsiri, au kama kuna lugha yoyote ya kistaarabu unaweza ukaitumia, basi tumia. Lakini kama itakuwa hujaeleweka, bainisha kadri ya hitajio, usikunjuke sana pia mpaka ukapitiliza. Kwa Kwa hiyo pale mtu anapotaka kujua masala ya dini anatakiwa asiwe na haya. Tofauti na hivyo inawezekana akaendelea kuwa mjinga. Kuna watu wanaswali na majanaba hawajui kwamba wana majanaba. Kuna mtu anaona yeye akikutana na ahli yake ili aoge ni lazima atokwe na manii, lakinahu idha aksala yara annahu la yajibu alayhi alghusl. La, makosa. Na kuna mwingine huenda akaoga janaba lakini hana janaba, kajitia mishemishe usiku, amke na masufuria anakwenda kuchemsha maji, kumbe maskini hana janaba. Labda kwenye kuota, mtu ameota anafanya tendo la ndoa, alihtilam. Sasa ihtilam, ili uoge ni lazima uone maji, ni lazima uone manii. Hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat? Qala na'am idha ra'at alma. Ru'yatul ma sio sharti kwa wanawake, mpaka kwa wanaume kwenye alihtilam. Sababu ihtilam kuna moja kati ya hali mbili. Unakumbuka kwamba umeota lakini hakuna athari ya manii kabisa, kila ulivyokagua yani unaona pakavu, na kweli unakumbuka kwamba mimi niliota ndoto fulani, lakini mbona hakuna ushahidi? Kama hakuna ushahidi, la yajibu alaika alghusl. Sura ya pili, hukumbuki kwamba uliota, lakini umeamka umekutana na wanajeshi, yajibu alaika alghusl. Hapo unatakiwa uoge. Sikumbuki, mbona mimi leo tangu nipige zile Ayatul Kursi nini nimekuja kuamka hii alfajiri. Hawa jamaa wametoka wapi? Hawa ni wakwako. Unatakiwa ukaoge. Lakini pale unapokutana na ahli yako, haya mambo ya manii sijui hii hamna. Almuhimu umekutana naye kwa kile kiasi ambacho kinazingatiwa shar'an, yajibu alaika alghusl. Ala kulli. Kwa hiyo Abu Talha akamuelezea Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ili apate fatwa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akasema, barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma, Allah wabariki kwa huu usiku uliopita na hii ibada mliyofanya, Allah ajalie khairi. Qala fathaqalat min dhalika alhamli, kweli yale makutano ikawa ni sababu ya Ummu Sulaim kupata ujauzito, kapoteza kapata. Wakanat Ummu Sulaim tusafiru ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam takhruju idha kharaj wa tadkhulu ma'ahu idha dakhal. Na Ummu Sulaim alikuwa anasafiri na Mtume kwamba kwenye ile misafara ya kwenye vita, na yeye pia alikuwa anashiriki akiwa na mumewe. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha waladat fa'tuni bis-sabi, Bwana Mtume akatoa agizo kwamba huyu mama akijifungua nileteeni mtoto. Qala fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa hiya ma'a, siku moja ikatokea Bwana Mtume yuko safarini na Ummu Sulaim alikuwepo kwenye ule msafara. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ata almadina min safarin la yatruquha turuqan, na Bwana Mtume alikuwa anapokuja Madina kutoka safarini haingii moja kwa moja. Fadanau min almadina, wakakaribia Madina, yani ilikuwa wanaporudi katika safari, anapokaribia Madina msafara kwanza unasimama, kama vile zinatangulia taarifa kwamba msafara umekaribia kufika. Na wanapoingia Madina, anapoanzia ni msikitini, anaswali rak'atain, na maana taarifa zinakwenda nyumbani kule, wanafanya maandalizi, alafu Bwana Mtume ndio anaingia nyumbani. Na haitakiwi mtu kumshtukiza mkewe kama vile wamekuja kwenye fumanizi, hapana, mpe taarifa. Na ndivyo ilivyo katika hali ya kawaida, tena hususan kipindi hiki ambacho kuna mawasiliano tangu unaanza safari au kabla ya safari, nitarudi kesho kutwa, ndio nishaanza safari hivi, niko Moshi, niko Kia, niko Kikatiti, Usa hiyo, niko Philips ya. Kwa hiyo unafika nyumbani unakuta kwamba kweli hata palikuwa na taarifa kwamba baba mwenye nyumba anakuja. So unavamia vamia tu, unaweza kukutana na mke wako katika hali ambayo konda, kumbe uko hivi. Kwa hiyo mpe taarifa ajiandae. Sababu wanawake walivyo, inawezekana tunafanana nao kwenye baadhi ya khulqa. Kama mwanamme hayupo, yani kuliwa kiporo kawaida, watoto watapigishwa poro.
Yeye ni ngoma inapikwa, kama ni wali unapikwa mchana, watakula mchana huo, watakula usiku na kesho asubuhi mpaka uishe. Lakini kama wewe upo patabadilishwa, hata kama kupikwa unapikwa tu kiasi mchana mchana, usiku mtajua mtakula nini, kitu kingine fresh. Au hayawatokei hayo? Kuna poro limebaki pale asubuhi, waaga natoka kwamba utarudi mchana. Maana kama urudi sisi tule kiporo, kama warudi tufanye maarifa mengine. Kwa hiyo hii ni kwenye chakula, lakini kwenye vitu vyote. Inawezekana huko ndani pakawa timtimu na yeye mwenyewe pia akawa timtim. Kwa hiyo toa taarifa baba. Ndiyo hikma hii katika kupewa maelekezo haya. Na hikma hii Bwana Mtume kaitaja wazi kabisa kwamba mtu atoe taarifa ili maana mwenye nyumba ajiandae. Fadanau min almadina, wakakaribia Madina. Fadarabaha almakhadu, akachukuliwa na uchungu, akashikwa na uchungu Ummu Sulaim. Wahtabasa alaiha Abu Talha, Abu Talha akabaki naye. Wantalaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akaendelea na msafara. Faqala Abu Talha, akasema Abu Talha, ya Rabbi innaka la ta'lamu annahu yu'jibuni an nakhruja ma rasulika idha kharaja wa adkhula ma'ahu idha dakhal waqad ihtabastu bima tara. Ya Allah, unajua kwamba mimi napenda nikisafiri na mtume nitoke naye nirudi naye mpaka Madina, lakini yeye anarudi Madina akaniacha hapa kwa sababu ya hili ambalo limetokea, mke wangu ana uchungu. Qal taqulu Ummu Sulaim, anasema msimulizi akasema Ummu Sulaim, ya Aba Talha ma ajidu alladhi kuntu ajidu, naona ule uchungu haupo tena, haukuwa uchungu ule, labda ilikuwa ni wasiwasi tu. Fantalaqa, wakaendelea na safari, wanarudi Madina. Qala wa darabaha almakhadu hina qadimu, akashikwa tena na uchungu alipofika mjini Madina. Fawaladat ghulaman, akajifungua mtoto wa kiume, ndio mimba ile ile siku ya msiba. Waqalat libniha Anas, alafu akamwambia mwanawe Anas, ya Anas la yat'amu shay'an hatta taghdu bihi ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, naomba mwanangu wasile chochote mpaka kesho asubuhi uende naye kwa mtume. Waba'athat ma'ahu bitamarat, akampa baadhi tende kadhaa aende nazo kwa mtume wakati anaenda na nani, na hicho kichanga. Kwa hiyo kichanga kimetoka kwenye nyumba siku ya kwanza tu, hata kabla akija nyonya, eh? Hakunaga mambo ya 40, si ndio tutatoa mtoto tuingiza mtoto, mtoto anatoka kama kawaida. Wabathat ma'ahu bitamarat. Qala fabata yabki, siku kucha mtoto analia, kwa sababu mtoto akizaliwa tu ataka anyonye, lakini mama kaikazimiwa kwamba huyu hanyonyi mpaka akafanyiwe tahnik, akarambishwe mate atende na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fabata yabki. Qala wabittu mujnihan alayhi, ay mailan alayhi ukaliuhu hatta asbahtu, na mimi nikalala karibu naye naendelea kumbembeleza mpaka pambazuka. Faqatautu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikaenda naye kwa mtume, wa alayhi burda, akiwa kafunikwa shuka, baby show, eh? Wa huwa yasimu ibilan au ghanama, bwana mtume nilimkuta anaweka alama ngamia au mbuzi. Qadimat alayhi, ambao waliletwa kwake, inawezekana walikuwa ni wasadaka hao au ni wazaka. Falamma nadhara ilayhi, alipomtazama, qala li Anas, akasema kumwambia Anas, awaladat binta Milhan, binti Milhani amezaa, ambaye ndio Ummu Sulaim, eh? Qala na'am, Anas akasema ndio, mama akajifungua. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, ruwaidak ufrigh lak, kidogo nisubiri namaliza hii shughuli nakuja. Qala faalqa ma fi yadihi fatanawala as-sabiya, alipomaliza kile alichokuwa anatumia kuweka alama akakiweka kando, alafu akamchukua mtoto. Waqala ama'ahu shay, umemleta na chochote? Qala na'am, tamaratun, kuna vijitende nimekuja navyo. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'd at-tamri famadghahunna, bwana mtume akachukua baadhi ya tende akazitafuna. Thumma jamaa buzaqahu, kisha akakusanya mate yake, mate laini ambayo yamechanganyika na nini, Na tende. Thumma faghara fahu wa aujarahu iya, kisha akafungua mdomo wa mtoto akamlambisha. Faja'ala yuhanniku as-sabiya, akawa anamfanyia tahnik, kumrambisha hayo mate yaliyochanganyika na tende. Waja'ala as-sabiyu yatalamadhu, yani yamusu ba'd halawati at-tamri wa riqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yule mtoto akawa anamumucha yale mate ya mtume yaliyochanganyika na ule utamu wa tende. Fakana awwala man fataha ma'a dhalika as-sabiy ala riqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo cha kwanza kilichofungua utumbo wa yule mtoto ni yale mate ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi yaliyochanganyika na ule utamu wa tende. Faqala, akasema alayhi salatu wasalam, undhuru ila hubbi al-ansari tamra, angalia jinsi maansari wanavyopenda tende. Mtoto mdogo anamumucha huyu. Hii ilikuwa ni sehemu tu ya utani kwamba kitoto masha Allah, yani bado kidogo, lakini kinapenda tende, na hizi ndio hulka za maansari, ndio chakula chao. Qal qultu ya Rasul Allah sammihi. Anas anasema nikamwambia Mtume mpe jina. Qala famasaha wajha, bwana Mtume akampangusa uso yule mtoto, wasamahu Abdallahi, akamuita Abdullah ambaye ni Abdullah ibn Abi Talha. Kwa hiyo huu ni ushahidi mwingine kwamba mtoto anaweza kupewa jina kabla siku ya saba, sababu hii ni siku ya kwanza hii. Bwana Mtume akamfanyia tahnik akampa jina hapo hapo. Qala fama kana fil ansari shabun afdalu minhu, hapajawahi kutokea katika maansari kijana ambaye alikuwa bora kushinda huyu. Qala fakharaja minhu rajulun kathir, rajulun kathir, pakazaliwa kutokamana na huyu Abdullahi ibn Abi Talha makamanda wengi. Rajil jamu rajil, na rajil ni dhiddu alfaris, na rajil ni mtu ambaye anapigana katika vita akiwa anatembea kwa miguu. Na faris ni yule ambaye yuko juu ya kipando, na mara nyingi ilikuwa ni farasi. Kwa hiyo wakapatikana wapambanaji wanajeshi wengi kutoka kwenye kizazi cha huyu Abdullah. Wastushhida Abdullah bi Faris, na Abdullah akafa shahidi katika miji ya Furs. Hiki ni kisa ambacho Sheikh amekusanya kutoka kwenye riwaya mbalimbali akaziweka pamoja ili tupate tu taswira ya tukio zima jinsi lilivyokuwa. Na kisa hiki na urefu wake kama alivyoeleza Shekhe, kina mazingatio mingi na kina mafunzo mingi, lakini hapa Shekhe akitaja kwa lengo moja tu, kuonyesha kwamba inafaa kwa yule aliyefiwa na mtu ambaye si mumewe, hata kwenye ile siku ya msiba kujipamba na kukutana na mumewe, kukidhi matamanio yao madamu wao ni wanandoa halali. Na katika hili huenda ikapatikana kheri nyingi, na huu wala si uchimvi. Kwa kumalizia hadithi hii inakuwa tayari tumemaliza mlango huu wa tano, ma yajibu ala aqaribi almayit, ambapo tumetaja mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni asabru waridha, kuwa na subra na kuridhia juu ya qadari ya Allah azza wa jalla. Lakini jambo la pili ni alistirja, na tukaeleza kwamba haipingani na subra mwanamke kuacha kujipamba ndani ya siku 3 madamu tu aliyekufa si mumewe, na anapofiwa na mume ataacha kujipamba ndani ya miezi 4 na siku 10. Lakini pia kama atajipamba mwanamke anapofiwa na yule ambaye si mumewe, bali zaidi ya hapo akakidhi mahitajio ya kimwili ya mumewe, hata ikiwa ni ile siku ya msiba, madamu aliyekufa si mume, basi panatarajiwa kheri nyingi katika hilo. Biidhni albari tabaraka wa taala, majlisi ijayo tutaanza albabu asadis. Leo hapa tuwe tumefikia tamati. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.